Na mtazamaji, kama jinsi ambavyo nilitangulia kueleza kwamba huu ni msimu mwingine tena wa maandalizi kwa upande wa Simba Sports Club. Hii ni pre-season ya kihistoria kwa klabu ya Simba, kwa maana tayari kwenye ile orodha ya timu ambazo wamecheza nazo, hii ni timu ya nne, ingawa matokeo ya mara ya kwanza kabisa hayakuweza kutangazwa bayana kwa upande wa viongozi wa Simba. Hatufahamu kwa nini walishindwa kuweka bayana, lakini mechi hii ya nne Simba dhidi ya Al Zulfi kutoka pale nchini Saudi Arabia, kutoka katika jiji la Zulfi City. Simba Sports mpaka sasa wanaongoza kupitia free kick katili ambayo imewekwa kimiani na Jean Charles Ahoua, mwamba kabisa kutoka nchini Ivory Coast. Ikumbukwe Jean Charles Ahoua anaendeleza pale pale ambapo aliishia, kwa maana ya performance na upachikaji wa mabao katika msimu ambao umetamatika. Jean Charles Ahoua ameifungia klabu yake ya Simba katika mchezo huu wa kirafiki kupitia mkwaju wa kutenga, yani ni free kick imepigwa direct. Si mara yake ya kwanza kutupia bao kama hili. Kwa wale wageni wa jiji Tundo ambao wanaweza kaamini kwamba hii ni goli lake la kwanza, lakini kwa sisi wenyeji wafuatiliaji wa soka hapa Tanzania na Afrika ya Mashariki tumemshuhudia mara nyingi sana Jean Charles Ahoua akipachika mabao ya namna hii. Bwana, kama nilivyotangulia kusema ni kwamba Simba Sports wapo nchini Misri katika jiji la Cairo, wakiwa wanatokea katika jiji la Ismailia ambapo walifikia hapo awali, lakini kwa sasa wapo katika jiji la Cairo ambao ni mji mkuu wa Misri kwa maana ya Egypt, ambapo pia wanapatikana uwanja wa Cairo International, moja kati ya viwanja bora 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 kabisa ambavyo Simba Sports so mara ya kwanza pia wao kukita kambi hapo na kukipiga. Wameumenya Al Zulfi, wanapigishwa kwata na kijana kutoka Ivory Coast anayetumikia Simba Sports. Huyu ni Jean Charles Ahoua, na shangwe unaolisikia hapo ni sauti za mashabiki wachache ambao wamejitokeza hapo kushangilia kuiona Simba yao, kwa maana hakika Simba Sports Club ina mashabiki kote ulimwenguni, hata kule ambako unaamini kuna wanadamu wachache, basi kwenye hao wachache wao mmojawapo ni mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club Tanzania kutoka katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwanzilishi na mwasisi wa taifa la Tanzania, mwanzo ikiwa Tanganyika akaiunganisha na Zanzibar, ikazaliwa Tanzania. Na ikumbukwe mnyama Simba Sports Club yupo katika maandalizi yake ya kuhakikisha kwamba msimu 2025 2026 unakuwa msimu bomba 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 zaidi kwa upande wake, na slogan yake ya nguvu moja, ubaya ubwela part 2, yani ubaya ubwela umerudi, basi tunakwenda kushuhudia huko ambapo wao wanasema kwamba ndipo ulipoanzia. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, mnyama Simba Sports Club kwa sasa anaongoza bao moja dhidi ya Al Zulfi Football Club, na kupitia ukurasa rasmi kabisa wa Simba Sports Club wameweza kuposti picha zikionyesha Jean Charles Ahoua akishangilia pamoja na Nabi Kamara ambaye amevalia jezi nambari 30 kwenye mgongo wake na kwenye bukta, wakiwa wanapepea ndani ya uzi wa Jairut wakiongozwa na mdhamini mkuu wa klabu hiyo Betway na mdhamini mwenza ama mfadhili mwenza Mo Dewji Cola, Mo Dewji Foundation, wakiwa wanadunda dunda hivyo.